Kwa nini unahitajika kuwa na passport ili kuomba Green Card Lottery? Na je, kuna msamaha kwamba usipokuwa na passport unaweza uka apply Green Card Lottery? Tutaendelea kuona. Kwa hiyo naomba uendelee kuwa na mimi, subscribe, comment, like and share ili tupate kuelimishana zaidi rahisi kuhusu fursa ya Green Card. Sasa basi, kigezo cha passport katika kuomba Green Card Lottery au kuapply Green Card Lottery kilianza kutumika application za mwaka 2021 ndio waliweka kigezo cha passport. Huko nyuma kulikuwa hakuna kigezo cha passport. Kwa hiyo ulikuwa una apply tu kawaida bila kuwa na passport, then application yako inakubalika. Lakini mwaka 2021 waka introduce kigezo cha kuwa na passport kwamba lazima uwe na passport kama unataka kuapply Green Card Lottery. Je, kuna msamaha ambao unaweza kutolewa kama hauna passport? Ndiyo. Serikali idara ya serikali ya Marekani, yani sema Department of State, imetoa vigezo vitatu ambavyo kama hauna passport basi utaruhusiwa kuomba Green Card Lottery. Kigezo cha kwanza ni kama wewe unayetaka kuomba Green Card Lottery ni hauna uraia wa nchi yoyote, yani ni stateless person. Msichanganye kati ya stateless person na refugee na mkimbizi. Wewe kama ni raia wa nchi yoyote au wewe kama ni raia wa dunia hii utakuwa lazima una uraia kutoka kwenye nchi yako uliozaliwa nayo. Lakini kigezo cha pili ni kwamba watu wale wote wanaoishi katika nchi za kikomunisti au za kijamaa, kwa mfano China. China ni communist controlled country. Kwa hiyo sasa kama wewe unatokea kwenye nchi hiyo ambayo ni ya kikomunisti na hauna uwezo wa kupata passport, basi wewe una msamaha wa kuomba Green Card Lottery bila ya kuwa na passport. Lakini kigezo cha tatu ni kwamba lazima uwe umepata barua ya msamaha kutoka kwa Secretary of State wa Marekani, yani katibu wa nchi ya Marekani ambaye kwa sasa Secretary of State wa sasa ni Antony Blinken. Sasa lazima uwe umepata barua kutoka kwa Antony Blinken kwamba wewe umeruhusiwa kuomba Green Card Lottery bila ya kuwa na passport. Sasa jiulize, utapateje uwezo wa kupata barua kutoka kwa Antony Blinken ambaye ni Secretary of State wa sasa ili ametoa msamaha wa wewe kuomba Green Card Lottery bila ya kuwa na passport. Kwa hiyo kigezo cha passport kililetwa kwa ajili ya masuala ya ulinzi na usalama, ndio maana wakaleta wakaintroduce kigezo cha passport. Kwa hiyo bila passport hauwezi kuomba Green Card Lottery, na hivi vigezo vitatu sidhani kama mtu unaweza ukawa una uwezo wa kuvipata kirahisi. Kwa hiyo basi wewe kama hauna passport, na tumesema mwaka huu Green Card Lottery zitafanyika, application yake itafanyika mwezi Oktoba mpaka Novemba. Kwa hiyo kama hauna passport, jitahidi utafute passport haraka haraka ili application zinavyoanza kuja uwe tayari umeshajiandaa una passport yako na kuweza kuomba Green Card Lottery. Asanteni sana na kwaherini.